Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimwaleteni jinsi ya kupika mbaazi za nazi tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji kikombe kimoja cha mbaazi nimeroweka kwa masaa 6. Tui la nazi nitatumia vikombe 2, maji kiasi, manjano kijiko nusu kidogo, currypowder kijiko kimoja kidogo, pilipili mbichi nitatumia kijani pamoja na nyekundu, kitunguu cha maji kimoja, chumvi kiasi chako, kijiko kimoja kidogo cha tangawizi kilichosagwa na kijiko kimoja kidogo cha kitunguu saumu kilichosagwa. Katika sufuria ya kiasi utaweka mbaazi zako. Nimetumia mbaazi kikombe kimoja ambazo nimeroweka kwa masaa 6, na utaweka na maji, na kisha utafunika uache mbaazi zako zipikike mpaka ziive. Baada ya dakika 45 ama jisaji moja, utaangalia kama mbaazi zako zimeiva, na ikiwa zimeiva kiasi kama hivi, tutazipika tena na tui jepesi. Kwa kutengeneza tui jepesi nitatumia maji kikombe kimoja pamoja na tui zito. Unaweza kutumia kikombe nusu ama kikombe kimoja, na utachanganya vizuri. Baada ya dakika 45 ama jisaji moja, mbaazi zako zitakuwa zimekauka na zimeiva kiasi kama hivi. Kisha utaweka tui lako jepesi na utaweka na kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, na utaweka na currypowder pamoja na manjano. Kisha utaweka kitunguu chako cha maji pamoja na pilipili mbichi, nimetumia nyekundu pamoja na kijani, utazitupilia usizikate. Na kisha utafunika uache mbaazi zako zipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka ziive. Ukishaona mbaazi zako zimeiva kabisa, unaweza kuangalia ukawacha supu yako ikakauka kabisa ama ikabaki kidogo, ni wewe mwenyewe. Basi mbaazi zako ziko tayari na utazitoa katika moto uweke kando. Katika sufuria ndogo utaweka tui zito lililobakia. Unaweza kuongeza na unga wa ngano kiasi ukafanya tui lako likawa zito vizuri, na utakoroga mpaka tui lako lishikane na kuwa zito kama hivi. Tui lako likishashikana na kuwa zito kama hivi, basi tui lako la nazi liko tayari na utatoa katika moto. Mwisho kabisa utaweka mbaazi zako katika bakuli na utanyunyiza tui tulilolipika, na mbaazi zetu za nazi ziko tayari. Na mbaazi zetu za nazi ziko tayari kama unavyoona katika video, zimekolea nazi na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Utatolea kwa mahamri ama mkate pamoja na nyama yako kavu, na enjoy mbaazi zako za nazi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.